Leo jiji letu la Arusha, ofisi ya mkurugenzi wa jiji Arusha inayo furaha kubwa sana kumpokea Bwana Onesmo Ngowi ambaye ni rais wa World Africa Alliance Boxing Association. Hili ni shirikisho la ulimwengu la boxing. Sasa yeye amekuja na wazo ambalo sisi jiji la Arusha tumelipokea na tunalifanyia kazi. Wazo hili ni kuanzisha na inaitwa Arusha Friday Night Boxing Extravaganza. Hili tukio litawaleta wageni kutoka nchi mbalimbali kuja katika jiji letu la Arusha kwa ajili ya kufanya hii Arusha Friday Night Boxing Extravaganza. Ni tukio kubwa sana ambalo sisi jiji la Arusha tumelipokea na tunalianzia mkakati kuhakikisha tukio hili linafanyika ndani ya jiji letu la Arusha. Kwanza sisi kama jiji, ofisi ya mkurugenzi wa jiji ishaunda kamati ya kuhamasisha utalii ndani ya jiji letu la Arusha. Sasa utalii ni wa njia nyingi nyingi. Sasa sisi wa upande wa michezo tunatumia michezo kuhakikisha jiji letu linakuwa na utalii kupitia hii Arusha Boxing Friday Night Extravaganza. Tukio hili kwanza litaongeza chachu kubwa sana katika sekta ya michezo. Hasa ndio maana natoa wito kwa vijana wote katika nchi za nchi yetu ya Tanzania, wote katika bara Afrika waje Arusha kujifunza namna gani tunaweza tukahimili tukio hili kubwa la nchi za kusini mwa bara la Afrika ambazo zitakuja katika jiji letu la Arusha. Na kwa mujibu wa programu hii, tukio hili litakuwa linafanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Na sisi jiji la Arusha tuko tayari kuhakikisha tukio hili linafanyika na itaonyeshwa na vyombo mbalimbali duniani. Sisi kama jiji la Arusha litatuongezea mapato kama serikali yetu ya jiji la Arusha, litaongeza mapato kwa wakazi wa jiji la Arusha, wafanyabiashara wa jiji la Arusha. Ndio maana sisi kama jiji la Arusha tunalisimamia tukio hili kuhakikisha linafanikiwa ndani ya halmashauri yetu la Arusha.
Mimi naitwa Onesmo Ngowi, ni rais wa World Alliance Boxing Association au WABA. Ni chama cha ngumi cha dunia cha kwanza ambacho kinatoka bara la Afrika. Maandalizi ndio tunaanza sasa hivi, lakini tunategemea kwamba mwezi wa 9 mwaka huu pambano la kwanza litaanza kufanyika na ambalo tutaleta mabondia kutoka Zimbabwe, Angola, South Africa, Msumbiji, pamoja na nchi za Marekani, Dubai, pamoja na nchi nyingine za nje ambazo zitakuwa zinakuja hapa. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba katika mapambano hayo mabondia kutoka kila nchi, kwa mfano ndugu yake Floyd Mayweather ambaye anaitwa Justin Mayweather atakuja vile vile katika kushiriki katika mapambano hayo, na tayari amesha sign mkataba na sisi. Kwa hiyo itakuwa ni mapambano ambayo kwa kila mwezi ambayo ni Friday mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi ya kila mwezi yatakuwa yanafanyika mapambano hayo. Tuna mapambano ambayo mikanda yetu inaanzia katika mikanda ya kanda kama SADC, East and Central Africa na bara la Africa, International, Intercontinental, Global pamoja na Supreme World Boxing Title. Kwa hiyo mabondia hawa ambao watakuwa wanakuja, kwa sababu na sisi ni shirikisho ambalo tunaamini kabisa kwamba tunainua vipaji. Kwa hiyo tunataka tuanze chini, mabondia wakati ambao wana rekodi ambazo sio kubwa sana na wa Kitanzania ambao wako wengi, tuweze kuwanyanyua waweze kwenda kwenye viwango vikubwa vya kuweza kucheza mikanda mikubwa zaidi ambayo watakuwa na tabia. Kwa hiyo tunakuja na sisi tunakuwa kuibua vipaji ambazo Watanzania viko vingi sana katika bondia ya Tanzania, ili kusudi waweze kuwa ni njia mojawapo ya kuweza kupeleka katika nani za juu zaidi.
Mimi naitwa Lucy Jilanga, ni mkazi wa jiji la Arusha, vile vile ni mtumishi katika jiji la Arusha. Kuhusiana na hii boxing extravaganza, kwa kweli nimeipokea vizuri sana, kwa sababu nimeona kwamba watu wa jiji la Arusha watapata fursa ya kwenda kushuhudia hii michezo ya ngumi live tuliokuwa tukiyaona kwenye television, sasa tunakuja kuyaona Arusha live. Wadau wengine wa michezo kwa kweli naomba wajifunze kutoka katika hili, wajifunze michezo mbalimbali. Sasa tusifanye tu kiArusha au kimkoa, sasa tuende mpaka nje zaidi, tuende mpaka Zimbabwe, tuende Zambia, nchi zote za Afrika Mashariki.